Ali. Nipo hapa mbele kuwafahamisha adabu za mke kwa mume wake. Alhamdulillahi alladhi albasana alyawma afiyatahu wa aqalana min atharatina alladhi jaa bishamsi min matli'iha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mada yangu hii itazungumzia adabu za mke kwa mume wake. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma tusalu almar'at, jambo la kwanza atakayoulizwa mwanamke yauma alqiyama, siku ya Kiyama, an salatiha, ni kutokana na sala yake, wa baaliha, na mume wake. Wayambaghi lilmar'at, na inatakiwa kwa mwanamke antaarifa, kujua, annaha, hakika yeye, kalmamlukati lizauji, ni kama vile mtumwa kwa mume wake. Watutia liamrihi, na inatakiwa atie amri zake. Wataskuta inda kalamihi, na anyamaze pindi atakapoongea mume wake. Watakumu, na asimame, inda kudumihi wa khurujihi, pindi atakapoingia na kutoka mume wake katika nyumba ya mume wake. Watatruka alkhiyanat, na kuacha kufanya khiana, fi firashihi, katika tandiko lake, wa malihi, na katika mali ya mume wake. Wa alla takhruja min albaiti, na wala asitoke mwanamke katika nyumba ya mume wake, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mume wake. Fa in kharajat, kama atatoka, bighairi idhnihi, pasina idhni ya mume wake, laanatha almalaika, atalaaniwa na malaika, hata tarjia, mpaka arudi. Waqala aidan, na amesema vile vile mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ayyuma mraat, mwanamke yeyote, asat zaujaha, anayemwasi mume wake, fa alaiha, basi ni ajue juu lake laanatullah.